Taifa la Kenya leo Jumatatu limeungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari ulimwenguni. Hapa nchini, kwa mujibu wa Baraza Kuu la Wanahabari, uhuru wa wanahabari ungali unakandamizwa. Vile vile, kusambaa kwa taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii ni miongoni mwa changamoto ambazo kunradhi vyombo vya habari na wanahabari wanapitia, huku ukosefu wa usalama wa wanahabari ukikithiri pakubwa na utendakazi wao. Mwandishi wetu Mwalusi Meshak alihudhuria kongamano hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Waandishi wa habari nchini wameungana na ulimwengu leo Jumatatu kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, huku wasiwasi mkubwa ukijitokeza kuhusu usalama, uendelevu wa vyombo vya habari na vitisho vya mitandao ya kidijitali. Kwa mujibu wa Baraza la Vyombo vya Habari nchini MCK, zaidi ya asilimia 70 ya waandishi wa habari wanatarajiwa kuripoti kuhusu uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027 kwa mara yao ya kwanza, hali inayozua hofu ya maandalizi na usalama wao.
Wako na uhuru wanapofanya kazi yao na pia wapewe security ambao wanahitaji.
If we tell a story, a truthful story at that, that is against you, it's not that it doesn't mean that we don't want you or we are attacking you.
Kwa upande wa wahariri, wamelalamikia mashambulizi dhidi ya waandishi wa habari na kesi za ukatili wa polisi ambazo hadi sasa hazijatatuliwa, wakitaka haki itendeke. Serikali kupitia tume ya huduma kwa polisi imeahidi kuwalinda waandishi wa habari na kusisitiza ushirikiano na vyombo vya habari.
We must move toward a culture where the messenger is protected and the message is heeded. To those who feel the mirror has distorted the truth, I want to be clear. Kenya has established robust professional channels for grievance.
The National Police Service remains open and receptive to continued dialogue and engagement with the media on all matters of
Changamoto za matumizi ya habari kwenye mitandao ya kidijitali zimetajwa pamoja na changamoto za upotoshaji wa habari kwenye mitandao hiyo kuwa tishio kubwa kwa uhuru wa vyombo vya habari.
26% wakasema tunaona media is doing a good job. This year Wakenya wanasema hapana. 54% of Kenyans think the media is doing a good job.
Siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari ulimwenguni imeadhimishwa kwenye kaunti za Homa Bay na Kirinyaga, huku wito wa kulinda waandishi wa habari ukisheheni, kuboresha maslahi yao na kupanda miti kama ishara ya matumaini na ukuaji wa sekta ya habari.
If they could have a structure where members of the media are also given good remuneration so that they can also live well, I think this will be very good for the media fraternity in the Republic of Kenya.
Through planting these trees, we are able to bestow hope for the future.
Washikadau katika sekta hii ya uandishi wa habari wamesisitiza kuwa uhuru wa vyombo vya habari ni nguzo muhimu ya demokrasia na amani nchini. Ulimwengu ukiungana kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari, washikadau katika sekta ya uandishi wa habari nchini Kenya wameshauri wanahabari kuripoti taarifa zao kwa usawa, usahihi na bila uoga, huku taifa likijiandaa kwenye uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.